Ebana, Bi Khadija Omar Kopa ameamua kuivaa vita ya mwanae kuhusiana na shepu. Wanasema uchungu wa mwana anaujua mzazi siku zote. Sasa kumekuwa na hii vita na jana ilipamba moto kidogo, lakini bi mkubwa ameona sio kesi. Leo niko na maneno mazito kutoka kwa Malkia wa Mipasho, Bi Khadija Omar Kopa, mama mwenye vitu vyake. Sasa kama just imagine tu kwenye tarabu zake huwa unasikia vichambo vya staili ile. Sasa angeshindwa nini kujibu hili hapa kuhusiana na shepu? E bana, utakubaliana na mimi pia kwamba kumekuwepo na story mingi sana kuhusiana na shepu ya mrembo Zuchu kwenye mitandao zetu hizi hapa za kijamii, na moja kati ya jambo kubwa zaidi ni kuhusiana na sehemu zake hapa katikati, hips hips hivi na nini, unajua zile. Asa bana, nafikiri imefika sehemu bi mkubwa ameona kama ni too much hivi, yani mmezidi sasa, kwani nini? Na kama mpata bahati pia kupita kwenye Instagram jana, utakuwa umekutana na picha nyingi za Zuchu ambazo zinamuonyesha pia akiwa katika nguo ambazo zinamuonyesha ile shape yake, kwa sababu hiyo ni sababu moja pia ambayo imekuwa inapelekea watu wengi kuamini kwamba hii bana inaweza ikawa ngumu kwa Diamond Platnumz kudumu na Zuhura, kwa sababu Chibu bwana na vitu vyake anavyovipendaga. Hata ukiwa mwembamba, lakini at least turudi kwenye listi ya mwamba kwenye mahusiano yake aliyodeti nao kwanza, wakati nakuja kukupa kile ambacho Malkia wa Mipasho amezungumza ama ametupa sisi wale kina fulani. Bana, hapo inakuhusu pia wewe ambaye huwa unaamini shape ya Zuchu sio shape. Sasa nina kichambo chako kutoka kwa Malkia wa Mipasho, lakini nimekwambia jaribu kupita kwenye listi ya mahusiano ya Diamond Platnumz. Anza na nani? Oe. Au tuchukue aloza nao tu. Ukienda kwa Hamisa unaona kile ambacho, ukienda kwa Zari the Boss Lady unajua tunafanyaje. Ukienda plus 254 Kenya kwa majirani unaona kitu gani ambayo inakuwa inaendelea kwa Tanasha Donna. Yaani shape hizi hapa mziangalie. Sema Tanasha kidogo alikuwa anaenda na Zuchu kwenye shape. Though pia sasa hivi naye sio kitoto. Sijui ndio Uturuki alivyotuahidi, mimi na hatujui. Sema hivi ndivyo mambo zinavyokwenda, lakini sio kesi. Alivyokuumba Mungu hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Anasema kila jambo lina sababu zake. Na nafikiri pia kutokana na hizi maneno ambazo zinaendelea kwenye mitandao zetu za kijamii, Zuchu anaweza akashawishika hivi kwenda Uturuki akaongeze ongeze hivyo mambo, unajua zile. Oya, noma. So hizo hapo zilikuwa ni za kwangu wakati nasubiri kukupitisha kwenye ujumbe wa Bi Khadija hapa. Alikuwa nasubiri pia ujipange kisaikolojia kupambana na hiki kichambo cha bi mkubwa. Asa mimi nakuruhusu ukiona unamweza tuma cha kwako pia. Kwenye Instagram ya Bi Khadija Omar Kopa kuna picha ya Zuchu akiwa amevalia kama skin tight fulani hivi ndogo ambayo inaonyesha reality wa shape ya Zuchu, yani ile real shape ya Zuchu kabisa. Unajua Zuchu baya hajisifia kifua kidogo. So alisema mwanaume ambaye utamwacha utakuwa umeruzi control, yani utajutia kumpoteza kwa sababu ana kifua fulani kidogo, tumbo hana, pale chini kidogo kidogo. Oya, mambo ni mengi. Sasa kumbe mabro hampendi hizo kidogo kidogo, mnapenda mingi mingi. Bi Khadija anashare na sisi ujumbe unasomeka kama ifuatavyo. Ameandika kupitia Instagram yake, anasema wala usiende Uturuki mwanangu, uronacho yeye mwenyewe, uronacho wewe yeye huna. No mabi mkubwa hapa. Anasema uronacho yeye wewe huna, na uronacho wewe yeye hana. Huyo ndo Mungu. Noma sana, noma sana. Lakini pia hapa nafikiri Zuchu ameweza kujibu. Sasa huu ni ujumbe ambao amemtumia shemeji yake na Zuchu ambaye ni mdogo wa Diamond, ni kakake Diamond Platnumz, anaitwa Romy Jons, ambaye ndio kachokoza hii mada, na Zuchu hapa kajibu, anasema mama anatania msamehe. Sasa unafahamu Romy ni mchokozi ile kinoma noma. Sema ni kuahidi tu kwamba mimi nakuja na ujumbe wa Romy Jons kwa kile ambacho amekiandika ama mada ya chokozi ameichokoza vipi bwana Romy. Sasa nakuja kukupitisha hapa. Stay tuned, ni makubwa zaidi.
Kutoka kwa bwana Romeo. Baada ya kupitisha kwenye ujumbe wa bwana Romeo utajua kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye familia ya Zuchu pamoja na shemeji yake. Bwana bi mkubwa amejibu hivyo. Iko kichambo bwana, kumbe ni kaujumbe fulani tu hivi kana kuelimisha. Ulionacho wewe yeye hana. Oya, kama umeichukua hiyo basi naambia unaishi na. Itizame, naitwa HOT, mimi naitwa Samba.